Simanzi na huzuni vya tawala kwenye mazishi ya watu 9 wa familia moja waliopoteza maisha baada ya nyumba yao eneo la Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Watuhumiwa wa ujambazi wawili kati ya wanne wauawa katika majibizano ya risasi baina yao na polisi mkoani Mwanza. Raia wa Nigeria waadhimisha kwa maandamano siku ya 500 tangu wasichana zaidi ya 200 walipotekwa nyara na kundi la Boko Haram kaskazini mwa nchi hiyo. Na katika michezo, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Afrika Kusini kuwa mgeni rasmi katika michuano ya gofu maalum ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Agosti 30 jijini Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo ambayo pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Wasomaji wenu hii leo ni mimi Boniface Magupa, mwenzangu hapa ni Baraka Ngemba. Tunaanza na habari za kitaifa. Watu 9 wa familia moja wakiwemo watoto watano wakazi wa Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam wamepoteza maisha majira ya saa 9 usiku baada ya nyumba yao kuteketea kwa moto unaodaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Baadhi ya majirani waliofika eneo hilo kwa ajili ya kutoa msaada wamesema walisikia sauti na vilio na kuamka ili kuwahi kutoa msaada, lakini walishindwa kutokana na kuzidiwa na moto uliokuwa ukiwa kwa kasi, huku mlango wa mbele wa kuingilia ukiwa umefungwa.
Kwenye eneo letu mida saa 8:30 kwamba tulipata kelele za hao wahusika kwamba tusaidieni jamani, moto umeingia. Tukabidi tutoke sisi majirani tulikuwa karibu, tukapambana nao kwa tukashindwa, ni kwa sababu tukashindwa kuwasaidia kwa sababu tumegundua ule mlango mkubwa ulikuwa una kufuli na ulikuwa una mnyororo. Pamoja ameturushia funguo kwa tukashindwa kufungua kwa sababu ile geti lilikuwa lishapata moto na lishapata shoti shoti fulani.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum CP Suleiman Kova wamefika eneo la tukio na kupewa maelezo ya awali ya chanzo cha moto huo pamoja na jitihada zilizofanywa na wananchi pamoja na jeshi la polisi bila mafanikio baada ya kinachosadikiwa kuwa mtungi wa gesi kulipuka na kusababisha watoa huduma kuingiwa na hofu. Mamia ya watu waliokuwa na simanzi wamejitokeza katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo swala ya kuswalia maiti wote 9 zilifanyika katika msikiti uliopo jirani na eneo hilo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewafariji ndugu na jamaa familia na kuwaomba kuwa na subira, huku serikali ikiahidi kuwa karibu nao kwa hali na mali kufuatia janga hilo.
Moto umeanzia kule jikoni ambako na kule ndiko walikokuwa wanapita na kuingilia na kutokea. Sasa moto ulipozuka pale ambapo walikuwa wanaingilia na kutokea wasingeweza kupita tena. Kwa hiyo wakajaribu kupita ule mlango ambao ulikuwa hautumiki wa mbele, ukawa umewashinda kufungua. Hata majirani walipojaribu kuvunja ikashindikana. Kwa hiyo inavyoonekana walichokifanya ni kukimbilia kwenye chumba kimoja, ndivyo inaelekea kama ndio ilikuwa master bedroom. Wote 9 wakaingia mle na wote wamefia katika chumba cha pamoja wakati wanajaribu kutetea maisha yao.
Lakini hata hivyo jeshi la polisi kama walivyosema wenyewe walifika haraka sana katika tukio na wakafanya yale ambayo yanawezekana. Lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, kuna haja sasa ya tujifunze kutokana na tukio hili. Kweli limetokea tukio la kusikitisha, lakini tujifunze. Kuna somo ambalo limebaki. Somo lilobaki ni kwamba sisi sote, hata mimi nyumbani kwangu kuna grill, lakini kinachotakiwa sasa ni kwamba iwe ni vigumu kuingia ndani, lakini iwe rahisi mtu akitaka kutoka ndani wakati wa dharura kwenda nje. Hii kazi inaweza kufanywa na mafundi kama alivyosema mkuu wa mkoa.
Katika makaburi ya Kisutu, mamia ya waombolezaji wameungana na ndugu na jamaa kushiriki katika mazishi, huku wakiomba serikali kuimarisha vikosi vya zimamoto ili viwe jirani na makazi ya watu.
Kuna haja ya kuboresha huduma ya zimamoto kuwa jirani na maeneo husika, hasa kwa jiji letu la Dar es Salaam ambalo kwa sasa hivi limetanuka zaidi. Kwa hiyo tunahitaji huduma zisogee katika maeneo ya jamii ili yanapotokea majanga kama haya basi iwe ni haraka zaidi kufika na kuweza kuokoa maisha ya watu.
Kwanza hatuna budi Kukumbuka maneno matukufu katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala nabluwannakum bishai'i min al-khawf wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfus wathamarati wabashiri sabirin. Haya yote Allah ameshabashiria, na hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa na tunastahiki kama Waislamu kuweza kuiombea familia hii, Allah aijaze subra, kwa sababu ni msiba umegonga nyoyo kwa kila mtu ambaye ameweza kuhudhuria katika msiba huu.
Mmiliki wa nyumba hiyo Masudi Matar alikuwa kazini wakati tukio hilo likitokea, ambapo watoto wake wanne walifariki dunia akiwemo Abdalla mwenye miaka 10, Aisha miaka 13, Ahmed miaka 14, Ashrafu miaka 10 pamoja na mkewe Samira Juma miaka 27 ambao wamepoteza maisha. Wengine waliofariki katika janga hilo ni bi mdogo Masud, mama mkwe wa mwenye nyumba mwenye umri wa miaka 80, Samira Harun na mtoto wake mwenye umri wa mwaka mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni mtihani kwa hii familia, na Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti. Nikiripoti kutoka hapa makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ya kusikitisha kabisa. Wingu limeendelea kutanda la kufanyika kwa mkutano wa uzinduzi rasmi wa kampeni za urais kwa upande wa vyama vinne vya upinzani vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA uliopangwa kufanyika Agosti 29 katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, baada ya tume ya uchaguzi kusema haitaingilia kati kuhusiana na swala hilo kutokana na kuwa liko nje ya uwezo wao. Taarifa ya Jamila Omari inafafanua zaidi.
Tumaini Makene ni mkuu wa idara ya habari UKAWA. Anatoa taarifa hii mbele ya wanahabari waliohitaji kujua ni nini hatma ya uzinduzi huu baada ya kuwepo taarifa kutoka uongozi wa manispaa ya Ilala za pingamizi la matumizi ya uwanja huo kwa kile kilichodaiwa kuwa UKAWA walichelewa kuomba eneo hilo na tarehe hiyo tayari kuna wateja wengine ambao watakuwa na matumizi katika eneo hilo.
Mpaka jana usiku tayari tulishakuwa tumesha clear, na asubuhi ya leo tumepata confirmation kutoka NEC, wameingilia kati wenyewe kwa wanavyojua wenyewe. Mkutano wetu utakuwa pale pale Jangwani kuanzia saa 4 asubuhi Jumamosi tarehe 29 mwezi huu. Swala la uchaguzi, kama kuna swala lote lenye interest ama maslahi kwa umma au kwa taifa, swala la uchaguzi liko juu ya kila kitu. Kila kitu kabisa. Kwanza ni aibu kubwa kwamba watu wanaweza kusema wamechukua uwanja kwa ajili ya kufanya bonanza against uchaguzi. Lakini pia kuna kuja swala la uchaguzi, kama kuna ratiba yote ya uchaguzi, kama hilo bonanza kwa mfano linahusu masuala ya uchaguzi. Ikija ratiba ya uchaguzi, ratiba ya mgombea urais iko juu ya ratiba ya mtu yoyote yule.
Uchaguzi mkuu ni ishu kubwa kuliko ishu zingine zozote katika. Sasa hatuwezi tukaanza kufanya mchezo bila kujua kwamba tunakokwenda hiki kitu tunachokifanyia mzaha ni kitu kinachokwenda kudetermine hatima ya taifa ya miaka 5 ijayo. Tutafanya mkutano Jumamosi na mkutano wa kihistoria kuelekea kwenye uchaguzi wa kihistoria kwa wajibu mkubwa maalum wa kihistoria.
Uchaguzi ni amani. Angalia nchi ya Denmark juzi, nimekuwa kule, hata Migiro alikuwepo kule kama waziri wa sheria, tulikuwa naye. Nchi ya Denmark wametangaza uchaguzi mkuu ndani ya wiki 2 na ukafanywa vizuri bila kuharibu kitu chochote. Hakuna sisimizi aliyeuawa. Lakini Tanzania yetu ukifika wakati wa uchaguzi ndio kuagiza risasi na mabomu ya machozi.
Hali ya utata kuhusiana na kutofanyika au kufanyika kwa mkutano wa uzinduzi rasmi wa kampeni za urais za UKAWA iliibuka jana wakati ofisa utamaduni wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam alipowaeleza uongozi wa UKAWA kuwa uwanja huo utakuwa na matumizi mengine kwa siku tatu kuanzia Agasti 29. Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimeutaka uongozi wa Umoja wa Katiba UKAWA kufuata taratibu za halmashauri ya Ilala katika kuomba matumizi ya uwanja wa Jangwani kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa kampeni zao Agosti 29, ambapo kimesema kuwa CCM wameshalipia uwanja huo kwa matumizi ya siku tatu tangu Agosti 28 hadi 30. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Juma Simba Gaddafi amesema kimsingi UKAWA kama wanataka Kutumia uwanja wa Jangwani wazungumze na halmashauri ya Ilala ili ikiwa ni pamoja na kulipia gharama ambazo CCM walishalipia Agosti 26 baada ya maombi yao ya Agosti 21 kukubaliwa. Aidha, Gaddafi amedai kuwa Ukawa wamekuwa wakishindwa kufuata taratibu za uchaguzi na kusingizia kuhujumiwa kisiasa.
Tutatoa ushauri wakashauriana na viongozi wa wilaya. Hiyo siku wanataka kufanya kampeni, tutawaruhusu wafanye. Gharama hizi watazilipa, watailipa chama wilaya Ilala.
Tuelekee mkoani Mwanza. Watuhumiwa wa ujambazi wawili kati ya wanne wameuawa katika majibizano ya risasi baina yao na polisi mkoani Mwanza, ambapo inadaiwa walikuwa katika maandalizi ya kwenda kuvamia kwenye kisiwa cha Chemba kilichopo katika ziwa Victoria mkoani humo. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Huu ni mkoa wa Mwanza ambao uchumi wa wakazi wake unatokana na shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo na uvuvi zinazowawezesha wakazi wake kujipatia ajira kupitia sekta hizo. Pamoja na mafanikio hayo, changamoto inayowakabili wavuvi wa ziwa Victoria ni kuvamiwa na majambazi na kisha kuporwa mali zao, ambapo kutokana na usumbufu huo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza likaona ni vyema liingilie kati ili kunusuru maisha ya raia na mali zao. Katika moja kati ya matukio hayo ni taarifa ya uvamizi kama huo inayoeleza kuwa kabla ya majibizano hayo jeshi hilo liliweka kambi katika mwalo wa Kisaka wilayani Ilemela mkoani Mwanza baada ya kupokea taarifa za uvamizi wa kisiwa cha Chemba kutoka kwa raia wema. Charles Mkumbo ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Hapa anazungumzia jinsi jeshi hilo lilivyokabiliana na tukio hilo.
Majambazi hayo baada ya kuona kwamba wamedhibitiwa, wanataka kudhibitiwa ama wanataka kukamatwa, ndipo walipotoa silaha zao wakaanza kuwarushia uelekeo wa askari walipokuwa wametake cover. Askari kuona hivyo, kwa sababu walikuwa wamejipanga, waliweza kujibu mapigo hayo.
Wavuaji wa samaki ndani ya ziwa Victoria mara kadhaa huvamiwa na majambazi na kisha kuporwa mali zao, huku wengine wakiuawa baada ya kushindwa kutii amri za majambazi zinazowataka wavuvi watembee kwa miguu juu ya maji ya ziwa hilo iwapo watakutwa hawana mali au fedha.
Mara baada ya kujeruhiwa majambazi hayo, yule aliyekuwa ameshika bunduki, basi bunduki hilo iliweza kuchukuliwa, na katika kupekuliwa walikuta wana risasi zingine za akiba katika mifuko yao. Risasi hizo zilikuwa 5 kwa idadi.
Jeshi hilo katika kuhakikisha linatekeleza wajibu wake kwa ufanisi limewahimiza wananchi kuendelea kutoa taarifa zinazohusiana na matukio ya uhalifu ili kukomesha hali hiyo inayotajwa kuchangia kudidimiza uchumi wa wananchi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Watuhumiwa wa kikundi cha Uamsho wakiongozwa na Sheikh Farid Hadi pamoja na wenzake 27 leo wamepandishwa tena kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu mashtaka yanayowakabili huku ulinzi ukiimarishwa katika viunga vya mahakama hiyo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na tuhuma za kutaka kufanya ugaidi, kesi ambayo mpaka sasa imeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Ndugu, jamaa pamoja na baadhi ya waumini wa Kiislamu wamekuwa wakifuatilia kesi hiyo, ambapo leo walikusanyika kando ya barabara ya Bibi Titi na hali ilikuwa hivi mara baada ya msafara wa watuhumiwa hao kutoka kuelekea mahabusu mpaka Septemba 10. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndio inakamilisha habari za kitaifa. Mara baada ya muda mfupi ujao, habari za Afrika zitawajia.